Ambayo yanaleta shida mawazoni mwa watu ni haya. Maana usipofikiri vizuri unaweza ukasema ya kwamba huko kaburini kuna mji. Maana usipofikiri vizuri unaweza ukasema huko kaburini watu wanaenda na kuoa na kuolewa na kuishi maisha tena. Lakini Biblia inasema Yesu akazungumza kwa mfano. Hii inaitwa parables. Yesu akazungumza kwa mfano. Na kwa sababu Yesu anazungumza kwa mfano, anataka watu waelewe kwa mfano. Kwa mfano. Naomba upigie mstari. Yesu akazungumza kwa mfano. Na Yesu mahali pote anafundisha kwa mifano. Nimeshangaa ametoatoa mifano kwenye Biblia mingi ya imani na maombi, karibu mara 500 imani na maombi. Lakini mifano ya pesa, fedha, mali, utajiri, heshima, ameizungumzia hiyo mifano mara 2000. Sasa naona kuna kitu unapaswa ukiweke kwenye kichwa chako, na mimi nikiweke. Kwa hivyo hapa Yesu anazungumza habari ya mtu mmoja tajiri. Hapa Nkende, huyu mtu mmoja tajiri jina lake aliitwa nani? Kumbe unaweza ukawa tajiri asiye na jina, hela. Kumbe unaweza ukawa na nyumba lakini huna jina. Kumbe unaweza ukawa na wanawake na wanaume lakini hauna jina. Kumbe unaweza ukawa na gorofa, kumbe unaweza ukawa na magari. Tumemweka Mungu kando. Hapo hebu ona hata kwenye sherehe zetu za kawaida, wale wenye vitu wako tayari kusaidiana wao kwa wao kwenye sherehe za kawaida. Hii ni mfano tu, lakini msiriko.